Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti hii video ya Lulu Diva akiwa anakata mauno hapa kwa Kevin Swax siku ya harusi ya Juma Jux.
Kibaharia wawili. Kibaharia wawili.
Sasa Juma Lokole bwana ameposti hii video na kusema kwamba Diva wangu we, unakula tu mema ya nchi mama. Sasa hapa comment za watu ni nyingi kwa sababu kwamba jamaa mwenyewe anamwangalia kwa dharau kweli kweli, kimoyo moyo atakuwa anajisemea tu this so hapa ameandika matusi kidogo kwa sababu kwamba huyu ni kama alikuwa anaomba do. So hapa amemgusia mama yake Lulu Diva, comment mbaya sana hii. Huyu akaja akasema peperusha bendera mwaya, nchi kutambue. Huyu akaja akasema tapeli, tapeli linavuta tushisha. Huyu akaja akasema pia kwamba DJ play me X wa nani. Akasema pia kwamba nasemaje? Huyu akaja akasema kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo, kazi kudanga tu kuimba, pua ya bwana shemeji na huo moshi kubaki mambo sekele sekele. Huyu akaja akasema Hamisa hana mambo ya aibu kama haya jamani. Walikuwa wanamcheka Hamisa kuwa ana mwanaume asiyekuwa na pesa. Kumbe walikuwa wanamtamani. Huyu akaja akasema jamaa anasubiri akapiga mzigo huo. Yaani wasanii bwana utadhani wana dunia yao, wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Anasema kwamba kuingia uwe na pesa kwamba kuingia uwe na pesa za kuendana kwenye dunia yao. Akaja akasema kiuno kigumu kweli kweli, Saja Lulu Diva haijawahi kumwangusha. Hamisa leads, anasema they follow. Dalali anapoisifia nyumba ya mwenye nyumba, ngoja inyeshe tuone mafuriko. Dalali anapoisifia nyumba ya mwenye nyumba, ngoja inyeshe tuone mafuriko. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba mali iko sokoni hiyo. Huyu akaja akasema kwamba we chezeo ukimaliza kwenda. Diva ni mzuri kweli kweli. Diva chuchu lote kalipeleka Mloganzila. Huyu akaja akasema kwamba wanaotaka kuongezea nyama nyama njoni huko. Mbona kama anamwangalia kwa dharau? Kwa sababu kwamba ni mzuri kuliko Mobetto wenu mkaka, lazima aelewe somo. So huyu hapa anasema Lulu Diva ni mzuri kuliko Hamisa Mobetto. Kwa hivyo jamaa lazima aelewe somo. Hivi huyu na Idrisa Sultani udugu ulikatikaga? Huyu akaja akasema kapendeza jamani, vinyonyo vimekuwa vidogo na kashepo mashallah. Huyu akaja akasema mema ya nchi au dhambi. Huyu akasema kwamba nimetaka kucomment sema simu yangu imekata chaji. Kweli mwana asiye wako mbebe akiwa amelala. Huyu akaja akasema ukimwi kuisha Tanzania haiwezekani. Hayo mema sasa jamani, kama alishindwa Hamisa sidhani kama yeye ataweza. Kwa sababu kwamba kumbe ndo haya mema ya nchi. Akasema kwamba ila kazuri bwana Kalulu. Black katulia tu nyuma hapo anangoja malipo yake. Kevin hakuondoka hapa Tanzania ila maisha haya nyie. Huyu akaja akasema kwamba anajaribu kama vile Hamisa lakini wapo wanaume, kwamba wapo wanaume akili ipo kwa Hamisa. Sasa Lulu Diva mshamba mshamba utamfananisha na Hamisa. Hamisa namba nyingine ile. Kwa sababu kwamba mwili wame uwezea huo. Huyu akaja akasema kwamba ukipata nafasi tumia maisha yenyewe mafupi haya.
Kwa sababu kwa maana huyu alikuwa anamtaka huyu kaka kipindi cha Hamisa, hata haya hana. Mungu alivyoajabu hawezi hongwa kama Hamisa Mobetto, ni atajizalilisha tu. Huyu akaja akasema mwanaume yuko zake busy na mashisha. Huyu akaja akasema jamani, anavomkata jicho sasa kwa dharau. Bro anaangalia kama hataki hivi. Kwa sababu kwamba huyo ndo mrisi wa Hamisa Mobetto, atakuja kama hivyo mambo mzunguko. Anakuja kama hivyo mambo mzunguko. Muda si mrefu anaenda mjini akuzidi Hamisa. Kwa sababu kwamba yani hamna kinyaa kabisa, mwenzenu kawaachia makombo aibu. Hamisa big up, big up girl. Anasema I love you so much. Kwa sababu kwamba acha ale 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 bwana. Huyu akaja akasema kwamba kaingia mwenyewe Tanzania hawezi kuondoka mzito. Yakasema kwamba sajali imekaa mahala pake isee. Da, anasema Luludiva kawa mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba kazini kwa Luludiva kuna kazi. Divana njoo DM nikupatie kikokwa extra. Huyo jamaa asirudi kwao kwa utamu. Anasema kwamba usidharau Lulu, njoo DM. Huyo akaja akasema wasichana anatamani hatari isee. Uzuri Kevin Sowax hajawahi kuja Tanzania akatoka patupu. Jamani, mtu mwenyewe alishakuja mara mbili tu. Mara ya kwanza alikuja na mpenzi wake. Sasa huyu hapa anasema kwamba eti Sowax kila akija Tanzania basi jamaa haondoki patupu. Haya. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Yale Luludiva bwana anajikutaga mtoto alafu wa 2000. Huyu akasema kwamba tatizo akitembea, ukitembea na bwana wa Hamisa ni lazima na wewe ujihamisa Mobeto fulani hivi. So huyu hapa anasema kwamba mtu akitembea na bwana wa Hamisa basi na yeye anajifanya kama Hamisa fulani. Huyu akaja akasema kwamba ila mimi bwana nikionaga tu mwanaume huyu ananitaka na alishawahi kuwa na demu zaidi yangu, siwezi kumkubalia. Anasema kwamba hivi kweli kabisa huyu brother ni muoaji au ndo tunajizalilisha tu mjini. Huyu akaja akasema aibu naona mimi jamani, da, mimi siwezi kujirengesha kwa mwanaume hivyo. Hata ufanyeje huwezi ukapewa gari zaidi ya kupewa mzinga wa konyagi. Huyu akaja akasema Baba wa mbinguni, nasimama kwa ajili ya wanawake kuomba toba. Naomba neema yako ishuke, iwakomboe na pepo la umalaya lililoinuka kutoka kuzimu. Naomba damu yako iwakomboe. Akasema kwamba huyu mwanaume naye anawapenda Watanzania kweli. Anasema kwamba hao alishajua kuwa ni marimbukeni wa wanaume. Huyu akaja akasema kwamba watu wanajua kujishusha thamani aisee. Da, kaweke moja kulia. Huyu akaja akasema sana, yani umewaza kama mimi aisee. Alafu ninavompendaga sasa huyu mwanamke da.